Sehemu ya tano ya mradi wa utunzaji wa mazingira kwa kutumia muanzi na kutangaza muanzi kibiashara katika mkoa wa Ruvuma, mradi unaofadhiliwa na ubalozi wa Poland na kuratibiwa na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Songea Mississippi Foundation. Katika sehemu zilizopita za mfululizo wa makala haya, tumeona jinsi vikundi vya wajasiriamali vilivyopata elimu ya matumizi ya muanzi, ikiwa ni pamoja na kujifunza kwa vitendo jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali zitokanazo na muanzi. Sasa leo tunarudi nyuma na kuangalia mchakato wa kupatikana kwa vikundi hivyo. Hapa ni katika kikundi cha Tuparanawe Wazee Mdundiko kilichopo Mlete nje kidogo ya mji wa Songea, ambapo mratibu wa miradi wa taasisi ya Songea Mississippi Foundation Rena Frida Rizola anapata fursa ya kukutana na wanakikundi hicho.
Kuna mradi tumepata wasomi ambao unahusiana na utunzaji wa mazingira kwa kutumia mti wa muanzi, lakini kuukuza mti wa mianzi kibiashara. Tumezoea tunatumia mti wa muanzi katika kutengeneza ile pombe, nadhani mnaifahamu ulanzi. Ehe. Lakini ulanzi, huo mti wa mlanzi ukiutumia vizuri unatoa mikeka, ukiutumia vizuri unatoa vikapu, ukiutumia vizuri unatoa hizi za kutolea nanili kwenye meno, stiki. Ukiutumia vizuri unatoa kitanda, ukiutumia vizuri unatoa viti. Kwa hiyo ni mti ambao una vitu vingi sana. Kwa sababu ni mradi ambao tumeupata, tunatakiwa tutoe mafunzo kwa wanavikundi.
Safari ikaelekea mtaa wa Ruvuma katika kikundi cha Kilimo Kwanza.
Nyinyi mmezoea mti wa mwanzi mnautumia wapi? Ulanzi. Lakini mti wa mwanzi una vitu vingi sana ambavyo vinatengenezwa kupitia ule mti. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumepata mradi wa kufundisha namna ya kutumia mti wa mwanzi kutoka kibiashara, kupata kipato kwa kupitia mti wa mwanzi. Kwamba kuna vitu vinapatikana kutokana na mti wa mwanzi, kwa mfano vikapu. Unaweza ukatengeneza vikapu kwa kutumia mti wa mwanzi, lakini ni vitu ambavyo watu hawajui. Sasa kupitia huu mradi sisi tutatoa mafunzo ambayo tutahakikisha kwa mtu ambaye atakuwa na yani atapenda kujua. Manake unaweza ukafundishwa lakini pia usipende kukubali kile kitu. Kwenye vikundi mtakao kuwa tayari kujifunza, tutatoa mafunzo ambayo mtafundishwa namna ya vitu gani ambavyo vinapatikana kwenye mti wa mwanzi.
Na baadaye Lisaboni.
Karibu wageni wetu, karibu. Asante sana. Karibu. Asante sana. Karibu wageni wetu, karibu. Karibu sana.
Watu wa mkoa wa Ruvuma tumezoea mti wa mwanzi kwamba kazi yake ni moja, ni kugema ulanzi. Lakini mwanzi una vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatumika kutoa mtu kibiashara na akapata fursa ya kujiendeleza yeye kama yeye. Kwa mfano mwanzi kama mwanzi unaweza ukatengeneza kitanda, unaweza ukatengeneza viti, unaweza ukatengeneza mikeka, mwanzi unatengeneza nyungo, mwanzi huo unatengeneza matenga haya. Kwa hiyo sisi kupitia hiyo project ya mti wa mwanzi tutatoa mafunzo kwa wajasiriamali, kwa vikundi ambavyo viko vimejiandikisha na vinajua vinafanya nini kwa ajili ya maendeleo yao binafsi.
Viongozi wetu wametujali sisi na kutuletea ugeni huu wa leo. Kwa kweli tunasema asante sana. Tunaomba mzidi kutambua uwepo wetu, mzidi kutuletea yale mazuri. Tunashukuru sana, karibuni sana siku nyingine.
Hapa ni Mateka ambapo ujumbe wa mradi wa kuhifadhi mazingira na kutangaza muanzi kibiashara unafikishwa. Cha kufurahisha zaidi ni mama huyu anakili kutumia muanzi katika malezi ya mtoto wake.
Mwanzi umeuchukulia kama kitu muhimu sana kwa binadamu, sio? Na mimi ni muhimu kwa sababu mtoto wangu alilalia kwenye tenga la mwanzi miaka hiyo ya 84. Na leo kijana mkubwa. Sasa nikimwelekezea juu ya mianzi, maana na yeye alikuwa anakatakata mtoni huko kama kuifanya haina maana, kumbe ina maana kubwa. Kwa hivyo mwanzi huo kwa kweli, sasa utakuja lini tena kutupa hilo darasa lenyewe? Maana tukae.
Ujumbe huu ukafikishwa katika vikundi vyote vya wajasiriamali, na hapa wanaeleza matarajio yao na ufahamu walionao juu ya bidhaa za muanzi.
Ni sisi kwa pamoja wote tunaupokea huu mradi, tunaomba hayo mafunzo tuyapate ili tuweze kujiinua Hali tulionayo kiuchumi, kwa sababu tukitengeneza stiki tutaanza kuuza. Na mianzi sisi huko hatununui, tunaye mingi. Tukiweza kujua kutengeneza vitanda, watoto wetu watalala kwenye vitanda kama tulikuwa hatuna vitanda. Tuweze kupata elimu kwamba mianzi kumbe sisi tunategemea kugema ulasi tu. Msimu ukifika mvua ikinyesha tugeme tuleo. Sasa kumbe tunaweza tukaingiza hata fedha kwa kutumia kiangazi, maana fedha tunazoingiza ni kifuku tu.
Kwa majina anaitwa Obedi Nziku, ni mwenyekiti wa kikundi cha Valongo Vangu. Kwa wale wangu juu ya mwanzi nilikuwa najua tu mwanzi una kazi kama mbili kwa ajili ya ulanzi, na pia kwa huu mkoa wetu pia kwa ajili ya matenga kwa ajili ya nyanya. Lakini nimekuja kupata kitu kingine kuwa mwanzi una kazi zaidi ya hizo ambazo nazijua.
Alela Kapinga ni mratibu wa vikundi. Anasema ni matarajio yake kuona wanasongea wakitumia fursa ya uwepo wa mradi huu ili kutunza mazingira na kujiletea kipato.
Kweli kutokana na mradi huu wa mti wa mwanzi, ninamshukuru Mungu, vikundi vyote tulivyoenda kuvitembelea kupeleka ujumbe huu wamevipokea vizuri na wako tayari, na ninavyowaamini, ninavyowafahamu na ninavyowaamini kweli wataweza kutekeleza. Na kwa maelekezo yale tulipata, tulijua kwamba mti ule wa mwanzi ni kulanzi, kunywa, kulewa, lakini kumbe una manufaa mengi. Mimi ninawapa ushauri kwamba sio wapokee tu, ndio wapokee kama walivyopokea mafunzo mengine na wakayatendea kazi.
Asante kwa sasa. Msimulizi wako ni mimi Shehani Mzaina. Ili kupata taarifa mbalimbali, tafadhali subscribe katika chaneli yetu ya Somi TV Online. Pia usiache kucomment, kulike na kushare.